Hello.
Hello.
Vipi Faith?
Niko poa.
Habari ya Kakamega, my dear.
Kakamega kuko poa.
We pia umekuwa katika situation ya Rachel.
Yeah.
Yako ilikuwaje mama?
Okay. Babake tulikutana naye mwanzo before tujuane na kijana yake.
Okay.
So kijana yake alikuwa tuko rika moja na yeye, yani same age.
Wewe na kijana wake.
So sisi tulikutana na babake 2017 nikiwa college. So babake katika ile hali ya alikuwa ananisaidia juu mimi natoka familia yenye haijiwezi vile.
Okay.
So ikaja mambo ikakuwa hivyo, akanipa mimba.
Okay.
2019 Januari nikajifungua mtoto. Mtoto msichana, sasa ako na 4 years.
2019. 2020, 2021, 2023. Si ni 3 years.
Ako na miaka 4, 2019 Januari.
O Januari, okay. Endelea.
So ikafika juzi ilikuwa tukaja tukakosana naye juu hakuwa ameniambia ati sijui alisema bibi yake alimwacha, so ako peke yake.
Ndio. Huyo mzee wako sasa. Mtoto wako, baba ya mtoto wako.
Baba yake sasa. So nikaja nikajua kuna familia.
Ndio.
So nikaachana naye.
Okay.
Kuachana naye tukakuja tukakutana na boyfriend, tukadate naye. Ikaja ikawa ni kijana yake, sikuwahi jua ni kijana yake.
Okay.
So akanipeleka kwao,
Ndio.
nikapata mimba ya pili
Ya kijana ama ya baba?
ya kijana
So ukipata mimba ya kijana ulikuwa ushaenda kwao?
bado.
Okay.
So nikapata mimba ya kijana mwezi moja. So mwezi moja, 1 month,
Sasa uko na hiyo mimba? Ulipata mimba ya kijana lini?
nishajifungua mtoto.
Wa kijana.
Yeah. So tukaja, akakuja akanipeleka kwao mtoto nikiwa na 3 months pregnant.
Yes.
So nikaenda nikakaa kwao. So babake akasema, akamwambia juu mama mkwe alikuwa ananipenda sana, sio boma alikuwa ananipenda sana.
Ndio. Ndio.
Sasa na kijana pia alikubali yule mtoto wangu wa kwanza.
Ambao ni mtoto wa babake.
Akakubali kumlea.
Ndio. Ndio.
So babake siku moja babake akasema anataka kuongea na msichana mkwe wake, kuzungumza naye.
Yes. Yes.
So tukakuja tukazungumza na babake. Babake akasema hizo stories ziwahi itoa, familia wasiwahi jua, waja tu ikae hivyo, ikuwe ya familia, ikuwe tu yangu na yeye.
Ndio. Okay.
Na sasa watoto tunawalea pamoja, tunaishi kwa amani, mimi na bwanangu.
Yes.
So hiyo story ilikanyagiwa hivyo.
Oh, mzee alisema ukanyagie na umekanyagia na umekanyagia. Sasa no, na mzee ashawahi kukutongoza tena labda kidogo ukiwa pale kwa boma? Hajawahi.
Hajawahi, yani waniheshimu tu kama msichana mkwe wake.
Okay. Na unaipenda hivyo. Na maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea tu vizuri.
Na si unajua kijana wa kwanza pia anafanana na huyu babake wa sasa, babake mlezi. Maanake ni mtoto wa baba, sio?
Anafanana,
Mtoto wa damu moja.
ni mtoto wa baba lakini amefanana kijana yake.
Anafanana na kijana wake, si ndio? Sasa unaishi kwa hiyo boma.
Anaishi kwa hiyo boma tu.
Na hii siri ni wewe na baba peke yake mnajua. Ubarikiwe dadangu jamani. Asante kwa kushare story yako.
Sawa, asante pia.
Thank you so much. Faith wa Kakamega.